Dotto Magari anasema Baba Levo hawezi kufungua redio. Bado kituo cha redio cha msanii wa mziki wa Bongo Flava Alikiba Crown FM ni gumzo hapo mjini, ambapo katika mahojiano na waandishi wa habari Dotto Magari amejibu kauli ya msanii Baba Levo kuhusu kufungua redio baada ya mwezi mtukufu wa Ramadhani kuisha kwamba jambo hilo halitowezekana na si rahisi kama anavyofikiria. Dotto Magari alikuwa akimjibu Baba Levo ambaye amedai kwamba baada ya mwezi mfungo wa Ramadhani ukiisha na yeye atafungua kituo cha redio, ambapo alidai kwamba kama Alikiba ameweza kufungua basi na yeye atafungua kituo cha redio ambacho kitakuwa kinarusha matangazo yake hapa Tanzania, lakini hakuweka wazi ni kituo jina lake kinaitweje, lakini atafungua mkoa gani au ni sehemu gani. Lakini kwa upande wake influencer Dotto Magari amedai kwamba hawezi kufungua, watu ambao wanaweza kufungua ni kama akina Alikiba. Ndio maana viongozi wengi wa serikali siku ya uzinduzi wake walifika wengi, lakini kwa Baba Levo asitegemee kujaza viongozi wakubwa kama wale kwenye uzinduzi wa hiyo redio. Lakini Dotto Magari akadai kwamba sio rahisi kama anavyofikiria yeye kufungua redio, yani kituo cha redio kwa kuwa kuna gharama zake kubwa ambazo zinatakiwa zitumike na anavyomuona Baba Levo hana uwezo wa kufungua kituo cha redio. Lakini kwa upande wake Baba Levo yeye anadai kwamba ni lazima afungue kituo cha redio mwisho mfungo wa Ramadhani ukiisha. Hii ilikuja baada ya watu wengi kuona kama saizi kufungua redio ni kitu rahisi sana, kwa kuwa baada ya Alikiba kufungua imeonekana kwamba yes, kama hakuna gharama kubwa sana kufungua redio, mtu yoyote anaweza kufungua. Lakini kwa upande wake Dotto Magari anadai kwamba sio rahisi kama anavyofikiria, kwa kuwa ni kuna gharama na hata akifungua basi hawezi kualika viongozi wakubwa kama wale, kwa kuwa hana hela hiyo ambayo inamwezesha aweze kufungua kitu na kualika viongozi wakubwa kama wale. Lakini kwa upande wake Baba Levo yeye ni mwendo wa kushikilia yale yale kwamba yeye ni lazima afungue hiyo redio ambayo Dotto Magari anasema hana uwezo huo wa kufungua kituo cha redio kwa kuwa kituo cha redio kinatumia gharama kubwa sana ufunguaji wake. Hivyo hatujui kama Baba Levo kituo hicho kakinunua na kubadilisha jina au anakikomboa kwa mtu au anachukua ubia na mtu mmojawapo ambaye ni mmiliki wa hicho kituo cha redio, lakini kwa Dotto Magari amekataa.